Africans. Tulikuwa tuna maandalizi ya kuona kwamba katika dirisha dogo tufanya nini na nini. Wanachama, wapenzi na mashabiki wa Yanga wasubiri, tutatoa taarifa rasmi ya nani na nani wanaongeza mikataba yao ilikuwa inaelekea ukingoni, lakini pia tutasema nani na nani labda wanakwenda kwa mkopo, lakini pia nani na nani watakuwa ingizo jipya katika dirisha dogo, kwa sababu hatutarajii kuwa na watu wengi, hatutarajii kuwa na maingizo mengi kwenye dirisha dogo, maingizo ya kimkakati kwamba nani anaingia kwa ajili ya jambo gani na atakuja kuleta impact ya namna gani. Kwa hiyo ni swala la kusubiri kuanzia tarehe 30, 31, baada ya kumaliza mechi zile za biashara na nini, wakati tunakwenda Mapinduzi, hapo tunaweza tukasema jamani, fulani na fulani watakwenda sehemu fulani, fulani na fulani wataingia kama ingizo jipya, na fulani na fulani tumewaongeza mikataba, tumefanya extension ya mikataba yao ambayo ilikuwa inaelekea ukingoni. Kwa hiyo ni jambo ambalo wanabidi wasubiri. Tunafanya mambo kwa taratibu nzuri, kwa uhakika na kwa umakini mkubwa sana.
Ripoti ya mwalimu Nabi ama kocha mkuu imezingatia maeneo gani Bumbuli? Maanake umetanabaisha hapo kwamba mnasajili kimkakati.
Unajua ripoti kama ripoti inaweza ikawa iko general au ikawa imeainisha maeneo, lakini so far kumekuwa na majeruhi tena sasa hivi hapa. Kibwana Shomari ameumia, Yakuba aliumia katikati hapo, unaona bana, kuna Yusuf Athmani ameumia. Kwa hiyo katika ile striking force pale, unaona mechi ya jana ulimuona amesimama Makambo peke yake na kwenye benchi kulikuwa na striker kwa sababu Yusuf Athmani ameumia, lakini pia Mayele ameumia. Kwa hiyo inawezekana kwa kuna hiyo variation pale, mwalimu akataka playmaker mmoja na striker mmoja, kwa sababu striker maana yake kama Yusuf Athmani ameumia atakaa nje muda mrefu, maana yake lazima kuwe kutafuta striker mwingine ambaye atakuja kusimama pale, ili tukitoa Mayele na Makambo kunakuwa kuna striker mwingine. Lakini playmaker Yakuba ameumia, pengine tulikuwa na fikra ya kujaza nafasi ya Yakuba, lakini kwa sababu ameumia Kibwana na tulisema tunasajili labda wachezaji wawili, maana yake Kibwana kama tutamkosa katika mechi 5, 6, 7 kuelekea dirisha dogo, maana yake lazima tuwe na backup nyingine.
Bumbuli umetaja hapo kwenye striker, pasi na shaka Gianni Makusu ndiye ambaye mnamulika zaidi.
Sasa huyo Makusu wana sisi Yanga hatujawahi kumtaja, ila kuna watu wamekuwa wakimtaja na hao watu sio Yanga. Kwa hiyo sasa sisi tunasema unapokuwa klabu kubwa kama Yanga unahusishwa na kila mchezaji ambaye, na especially sasa hivi kwenye dirisha la usajili, Wasafi, ili msikilize, mtahitaja sana Yanga na wachezaji fulani mtawahusisha kwamba wanaweza kuingia kwenye nafasi hizo. Vyombo vya habari vingine, magazeti, na tutahusishwa na hao wachezaji. So long as sisi hatujamtaja Makusu wala hatujamtaja mchezaji mwingine yoyote, tunaambia wana Yanga wasubiri waone ingizo jipya ni nani kwenye nafasi gani, na watapata taarifa tu, yani haitakuwa ni kificho.
Umeweka msisitizo sana kwenye playmaker hapo. Playmaker huyo anatoka wapi Bumbuli? Anatoka Zambia ama anatoka Morocco ama anatoka wapi Bumbuli?
Mimi nimesemea playmaker, kwa hiyo kama atatoka Zambia, atatoka Morocco, atatoka nchi gani, ni jambo la kusubiri bana. Yaani unajua sasa hivi story nyingi, mara watu mmeona nani sio airport, mara sio umeona nani kafanya hiki, si nani kamaliza na timu gani. Kweli kwamba katika situation ambazo tumekuwa tukiziface sasa hivi kama klabu kwenye eneo hilo la kiungo mchezeshaji na ushambuliaji, hapa lazima utaleta mtu ambaye lazima ataishtua nchi.
Ni